Fungua kitabu cha Luka sura ya 19 mstari ule wa kwanza mpaka wa 10. Luka mtakatifu sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Tasoma katika jina la Yesu. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu, mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Naye Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Adamu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru tena kwa ajili ya jioni njema ambayo umetupa na kutuwezesha, e Bwana. Asante kwa hali ya hewa nzuri ambayo Baba umetupa tena. Asante kwa malaika wako walinzi na wavunao. Asante kwa kila mmoja ambaye Baba yuko mahali hapa sasa ili kusikia kile ambacho Baba umekiachilia ndani ya moyo. Tusaidie Bwana na utufunulie akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Damu yako Yesu Kristo inenao mema ikanene mema tena, e Bwana, jioni ya leo kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Amen. Muulize jirani yako, unamfahamu Yesu kama nani? Kama akujibu mgeukie mwingine, unamfahamu Yesu kama nani? Akujibu, muulize tena mwingine, unamfahamu Yesu kama nani? Mwambie na wewe unajua kwamba ni Mungu anakutafuta. Amekuja kutafuta kilichopotea, kwa kuwa wewe ni mwana wa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma habari za mtu anaitwa Lazaro. Zakayo, Biblia inamtaja anaitwa Zakayo. Na sifa yake inasema alikuwa mtu mkubwa. Sifa yake ya pili ni tajiri. Mtu mkubwa, sifa ya pili ni tajiri, na sifa ya tatu ni mfupi, mbili kimo. Na huyu jamaa kazi yake kubwa alikuwa ni mtoza ushuru. Na mahali alipo Yeriko palikuwa ndio makao makuu yalipo ofisi kuu ya malipo ya kodi za mapato. Kwa hiyo Yesu ametoka Galilaya akiwa na safari kuelekea Yerusalemu kuwahi sabato ya Wayahudi. Maandiko yanasema alipoingia Yeriko kwanza alikutana na kipofu aitwaye Bartimayo. Na Bartimayo aliposikia Yesu anapita akunyamaza, alimuita akamponya. Sasa maandiko yanasema akapita katikati ya Yeriko. Alipopita katikati ya Yeriko, kuna huyu mtoza ushuru. Yeye alikuwa tajiri, ina maana ana mali, ana pesa, maarufu. Lakini siku zote alikuwa anasikia habari za Yesu. Na akaona Yesu anakusanya umati mkubwa wa watu. Kwa hiyo siku hiyo aliposikia anapita, Zakayo alichotaka, alitafuta kujua huyu Yesu ni nani, ni mtu wa namna gani.
Mbona amejikusanyia watu? Na alisikia kwamba Yesu ni rafiki mkubwa wenye dhambi na watoza ushuru. Kwa hiyo akatafuta kumuona, akatafuta kumjua Yesu ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo kwa sababu kikwazo cha kwanza kilikuwa ni watu, kutokana na jinsi alivyo. Kwa hiyo kikwazo cha watu kikamzuia, akashindwa kumuona Yesu. Kumbe kuna watu wanaweza wakakuzuia usimuone Yesu. Wanaweza wakaleta visababu vyao, wanaweza wakasababisha mambo mengi ili mradi tu usimuone Yesu. Lakini Zakayo hakukubali. Kikwazo cha pili ilikuwa ni ufupi. Maana yake hawezi kumuona Yesu kwa sababu ya ufupi alionao. Akaona niende nikapande katika mkuyu. Kwa hiyo akaenda kwenye mkuyu, akapanda katika mkuyu. Mkuyu una matawi mengi, kwa hiyo yamkini ulikuwa unamziba, lakini macho yake anatafuta hamuone Yesu, halione pendo la Yesu, haone uzuri wa Yesu. Ni mtu anayependa watu ambao ni wenye dhambi na wadhaifu, ambao wenye magonjwa. Kwa hiyo Yesu ni wa namna gani? Nataka nimuone. Hakuelewa ya kwamba ujio wa Yesu duniani alikuja kutafuta kilichopotea. Na Lazaro anakusanya kodi, kinachozidi anatia mfukoni. Ndio maana unaona neno anasema niliyemchukulia zaidi kwa hila nitamrudishia mara nne. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Zakayo alijenga shauku kwa kusikia. Kwa hiyo anataka kumuona Yesu kwa macho ya damu na nyama. Yesu anapita chini ya mkuyu ambao Lazaro yuko juu. Maana yake Lazaro alitaka kujiinua kumuonesha Yesu ni wa juu kuliko yeye. Yaani Lazaro yuko juu ya Yesu. Yesu akafika pale akamwambia Zakayo, shuka, maana leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Lazaro akashuka haraka. Aliposhuka akampokea Yesu kwa furaha. Nisikilize Mtanzania, alipoenda kwa Yesu, Yesu alipoingia ndani, ilikuwa ni lugha ya picha. Yesu yuko mlangoni anabisha. Ukifungua moyo wako anaingia ndani, hata keti atakula pamoja na wewe. Nisaidie kusema amina. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yupo jioni ya leo anabisha, anataka ingie ndani yako. Kuna mambo ambayo yanakusababisha unajificha kwa aibu ulionayo. Zakayo alijificha kwenye miti ya mkuyu, majani yanamficha, lakini jicho ya Yesu linaona mbali. Inawezekana umejificha kwenye kiburi fulani, inawezekana umejificha, kuna dhambi imekuficha, lakini Yesu anaona mpaka kwenye moyo. Nisaidie kusema amina kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Ameingia kwa Lazaro, akaketi akala naye. Watu wakaanza kunungunika, mbona anaketi na mwenye dhambi, mtoza ushuru huyu? Nisikilize, kuna watu mnajihukumu, kuna watu mnadanganywa na shetani ya kwamba wewe huwezi kusamehewa na dhambi ulio nayo. Sikiliza nikwambie, Yesu anapokutazama aoni dhambi. Yesu anaona kusudi lake aliloliweka ndani yako. Ndio maana anakuambia niko mlangoni ninabisha. Maana yake anataka ingie ndani yako ili kusudi liweze kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Walipokuwa wananungunika, Yesu alijua. Lakini kilichomleta Yesu ni kutafuta kilichopotea. Maana Zakayo naye ni uzao wa Ibrahimu kwa imani.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mama amesema neno hili, kama uko unapita kwenye changamoto ya aina yoyote ile, hata kama sio watoto, hata kama ni ndugu zako, hata kama ni mume wako, hata kama ni mkeo, unapita kwenye changamoto, usimkatie tamaa. Yuko aliyebeba majibu yake. Mpigie Yesu makofi, haleluya. Unamtazama Yesu kama nani? Unamuonaje Yesu? Vile unavyomchukulia ndivyo atakavyokuja kwako. Lazaro alimchukulia, Zakayo alimchukulia ya kwamba ni mtu anaye mwenye pendo la ajabu, asiyejali maovu, bali alitupenda. Ndio maana Yohana anaandika, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee. Umesikia shuhuda hapa? Ezekieli anatuambia alivyokuwa. Nenda kasikiliza CD utaelewa. Na kuna vingi tu vitaongelewa. Mungu yupo kazini. Kwa sababu kuna wengine wako hapa wanaweza kusema Mungu hawezi kuokoa. Huyu alikuwa anaitwa mti mkavu, profesa. Na sio kama vipi, amesomea elimu ya ile dini, ana PhD. Mtu aliyekuwa anaweza kuingia kwenye nzi, akakaa kwenye nzi, yajayo anampa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Unamtazama Yesu kama nani? Ni zama za nyakati ngumu, wala hakuna atakaye kusaidia. Kila mmoja atasimama mbele za Bwana peke yake. Kwa hiyo usisubiri eti nimsubiri mama, nimsubiri baba, au nimsubiri mpenzi wangu. Hapana. Kila mmoja atasimama siku ile, atalipwa ujira wake mwenyewe. Una mke lakini bado unachepuka. Una mume lakini bado una kidumu. Sio kwamba jicho la Bwana alikuona, linakuona. Kuna baba mmoja aliniambia, nimeokoka Samson, lakini kiu ya pombe yani haijawahi kuniacha. Nikamwambia, kwa hiyo unashtuaga kidogo? Akasema yeye nashtuaga kijoti kidogo. Nikamwambia, we muuni, bado hujaokoka. Yesu hajaingia sawa sawa ndani. Inawezekana umeenda umeacha mguu nje. Mungu, Musa alimwambia Farao, tunaondoka na watoto wetu, hatuachi hata kwato. Kwa hiyo tunapotoka kwa shetani hatuachi chochote. Tunabeba mpaka mazagazaga yetu, tunabeba mpaka watoto wetu. Mwimbaji ameimba amesema, Yesu anasema tunavuka mpaka ng'ambo. Lazima tuvuke katika jina la Yesu aliye hai. Saidie kusema amina kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Nikamwambia baba, ni mtu mzima, kama umefika mahali bado kuna kakiu, kuna shida. Akanambia shida gani? Nikamuuliza, umejazwa Roho Mtakatifu? Anasema kunena na nena. Nikamwambia kuna kunena kwa lugha, kwa kukariri tu, shamba la kalanga, shamba la kalanga, shamba la kalanga, inaweza. Napokuona kuna shida, na inawezekana umekariri, mchungaji wako kanisani naye ajipe moyo, umejazwa Roho. Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu asazi kitu. Ndio maana anaitwa moto ulao. Anaingia anateketeza. Nikamwambia baba, unakunywa pombe? Wewe ulikuwa unywi. Mimi nilikuwa nakunywa pombe asubuhi mpaka asubuhi, halafu silewi. Wewe unaigiza tu. Nikamwambia kuna shida. Yesu namtazamaje? Ukimtazama kama Yesu aliye maji yakatayo kiu, kiu ikakatika. Nikamwambia kuna shida. Akaniambia siku moja nimeenda bar kununua chips usiku, nikaona wamekaa wazee fulani hivi wanakunywa. Wangapi walikuwa wanakunywa pombe inaitwa Kesto?
Kesu, ulikuwa unakunywa eh? Si unaona kuna kapovu hivi? Ehe. Sasa wakati wanamimina kapovu kanakuja juu chororo, kwa mzee anaangalia hivi. Afu yule jamaa akinywa tupovu tunabaki humu. Kwa yule mzee amekaa mlokole anafanya. Nisikilize. Wakati mwingine tunamuonea shetani, simtetei. Shetani hakufungi kamba kukuvuta kwenye dhambi. Shetani anakutengenezea mazingira, halafu anakupa nguvu ya ushawishi kwa kutazama. Ndicho kilichomponza Eva. Siku zote aliuona mti, lakini siku aliyotazamishwa akaanza kuutolea tafasiri, ndipo aliponasa fikra zake. Akanambia, mwanangu, nikaona isiwe shida, nikaagiza Pepsi na kakasto. Kwa nikawa na mimina pale nipoze koo. Nikamwambia alafu ikawaje? Nikaongeza kapili, nikaongeza katatu, nikajikuta nimelewa. Sasa sijui ilikuwaje, nimejikuta tu nimepigwa. Nikamwambia lazima ulifanya ugomvi. Kwa hiyo tukakaa, nikamwambia mzee, huruma ya Yesu ni kubwa. Mungu alituhurumia hata sisi walevi, sisi wavuta bangi, sisi wezi na majambazi. Mungu alituhurumia. Lakini tulivyokwenda na kwa Yesu hatukuacha chochote. Tulifika tukaeleza shida yetu, hatukwenda na maneno. Tulimwambia Yesu, tumekuja, sisi ni wenye dhambi, tunataka neno moja tu, tuokoe na utugeuze tuwe watu wengine. Na Yesu ni mwaminifu. Ndio maana anaandika kwenye kitabu cha Yohana sura ya 7, aliye na kiu hanywe kunywa maji. Kiu gani ulionayo? Kiu gani inakusumbua? Yuko Yesu aliye maji ya uzima jioni ya leo. Haleluya. Tukaomba na yule baba. Wakati naomba naye amepiga magoti, nimemshika mikono. Ghafla nikaona machozi yanamtoka. Nikajua anajutia hichi kitu na amebanwa mahali hawezi kutoka. Nikaanza kuomba kwa lugha ya mbinguni. Roho Mtakatifu akaingilia kati. Alipoingilia kati, akaenda moja kwa moja, akaenda akaziba kwenye chemchemu ya ulevi, halafu akakaa akaanza kutoa chemchemu inayoitwa tunda la Roho. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie yule baba sasa hivi yuko vizuri, hasikii tena kiu ya pombe. Yuko Yesu. Unamtazamaje Yesu? Ukimtazama kama tabibu wa kweli utapona. Ukimtazama kama mwalimu atakufundisha. Ukimtazama kama amiri jeshi atakuongoza katika vita, hataingilia pigana vita yako. Ukiwa hapa umemtazama kama ni mjane, atasimama kuwa mume wa wajane. Kama ni mtoto asiye na baba, yeye ni baba watoto wasiokuwa na baba. Ameshajitosheleza katika mazingira yoyote, wala una haja ya kulia. Ni wakati wa kwenda kwa Bwana kumwambia Baba, nimekuja, nataka mambo haya yakae sawa sawa, nataka unigeuzie watoto wangu. Hakuna aliyeshindikana katika dunia hii ambaye Mungu hamuwezi. Walikuwepo kivuburi kina Sauli, lakini wakakamatwa wakabadilishwa. Walikuwepo kina Ezekieli, walikuwepo kina Samsoni. Leo kwa neema ya Bwana tunahubiri gombo la chuo. Ni Yesu peke yake, wala sio nguvu ya mwanadamu. Ni Yesu peke yake aweze kubadilisha. Anapoingia ndani yako anaondoa. Nisikilize, kila majina uliyoitwa, inawezekana umeitwa Chaudele, umeitwa kila majina dada, unaitwa wewe ni gari, wanaitwa jamvi la wageni. Nisikilize, akiingia Yesu kuna kahaba alibadilishwa akaingia kwenye ukoo wa Yesu, maana na wewe ni mwana wa Ibrahimu. Yesu anakutafuta leo, Yesu anakutafuta leo, Yesu anakutafuta leo. Unamtazamaje Yesu? Unamtazamaje Yesu?
Unamtazamaje Yesu? Umefika mahali jamii inakwambia sisi hatuokokagi. Alinifuata dada mmoja akaniambia, mtumishi, sisi tuna ugonjwa wetu unaitwa sikoseli. Baba, mama, wadogo zangu, shangazi, ndio ugonjwa unaowaua. Nikamwambia, kwa hiyo umeshajihalalishia ni ugonjwa wako? Anasema sasa nitafanyaje? Ndio historia inakwenda hivyo. Nilipoomba naye nikajua kuna agano, na aliyelifanya agano babu amekufa. Kwa hiyo agano lina nguvu pakitokea mauti ya mtu aliyelifanya. Ndio maana agano la damu ya Yesu lina nguvu, kwa sababu Yesu alipoondoka. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo nikaomba, nikaenda kuvunja hilo agano. Nikamwambia mwisho wa kufa aliyekufa nyuma yako hamtakufa. Akanambia ninaamini. Nakwambia mpaka leo yupo. Na hivi karibuni nadhani atakuwa ameshaolewa. Yesu anafanya. Kwa mchungaji Msangi nilikuwa nahubiri pale. Ghafla akaja jamaa, ilikuwa mwaka juzi, akaniambia hivi, kuna nabii Dar es Salaam amesema hivi, kamwambia dada yangu tarehe 25 sitafika, nitakufa. Kwa hiyo mimi hapa naelekea kufa. Na ulikuwa ni mwezi wa 12 nahubiri kule. Kwa hiyo nikamuuliza, kwa hiyo umeshaanza kuandika wosia? Anasema nitaandika wosia, sina mke wala mtoto. Nikamwambia okay, nenda na amani ya Bwana, kwa sababu umekuja kunielezea. Kwa hiyo nenda na amani ya Bwana, kwa tengeneza maisha yako na Mungu. Akaniambia, mtumishi, sikiliza, naomba unisaidie. Nikamwambia hivi, kile unachokiri ndio kitatokea. Kwa nini usibadilishe waraka, taarifa mbaya, wakati upo kanisani alafu unaambiwa maneno hayo? Yeye amejuaje? Mwenye hatima yako ni Mungu. Mimi niliambiwa simalizi wiki, nikaambiwa nakufa na mama mmoja maarufu sana Keko, na akasema kabisa unaondoka. Na wakaniambia watu, yule mama akisema akopeshi, alafu tena asivyo na adabu, ni mngoni kama mimi. Sasa anataka tu wangoni tuishe duniani. Nikamwambia Mungu, sasa ndio kwanza na miaka miwili bado sijapeleka injili kwa masela. Sasa naondokaje? Kama ni mpango wako sawa. Halafu naondokaje sijaoa? Si utanilaumu matumizi mabaya ya viungo. Fika mahali ongea na baba yako. Mungu ni baba yako. Mweleze baba. Unakaa barazani unamwambia, na baba anajua naongea na mtoto wangu. Haleluya. Haleluya. Nikamwambia kipindi hicho alikuwa jamaa mmoja anaitwa Mohamed Shabani Fundi, ndio alikuwa diwani kule Keko. Akaenda akaniombea samani. Huyo diwani ameshafariki. Na rafiki yangu mmoja, kaka yangu anaitwa Musini Mshangama. Najua ananiona na anasemaga kweli Mungu yupo. We umeokoka, Mungu yupo. Sababu kipindi nilikuwa napandisha majini nilikuwa nampigiaga ramli. Kwa hiyo akaenda kuniombea akasema hakuna, simwachi. Nafikiri ndio nimeokoka sasa. Nikaanza kutafuta sababu ni nini. Kwa hiyo nimeingia kwenye 18 za mngoni mchawi. Nikasema hana adabu, tutaonyeshana. Nikamwambia Mungu nakuja kwako, wewe uliyeshika maisha yangu. Halafu sasa sinyamazi, nasimama kama Ezekieli 11. Hawa si ndio wanatunga uongo kwa ajili ya mji? Wanasema mji utakuwa sufuria na watu watakuwa nyama. Ina maana mimi ananitoa nikawe nyama. Mungu nageuza. Nikaingia kwenye maombi, nageuza. Nikabadilisha mauti. Nataka nikwambie kazikwa, mimi nakuhubiria Mbagala. Hasa sio mimi. Alichezea vyekundu vikamchafua. Sasa unataka tu eti akupigie huku mgeuzie na huku, inategemea na uzito wa ngumi. Mimi nakurudishia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unamtazamaje Yesu?
Ukimtazama kama amiri jeshi, atapigana vita yako, wala sio kuogopa. Sisi tuliookoka hapa duniani ndio tunamiliki na kutawala, wala sio mapepo, wala sio majini, wala sio vinyamkela. Acha kuogopa kina Ashaboko wala kina Ashangedele, kina Tabunani, sijui Kigodoro. Wakienda kwenye mizimu, we panda Karmeli kama Elia, halafu unamwambia Bwana na ijulikane leo kati ya miungu ya mtaa hapa na we Mungu wa miungu, uwe na uhakika Roho Mtakatifu rapakayanda rabasata hataingilia kati, hatageuza mauti, itaenda kwao. Utabaki unasema kumbukeni watu wa Mungu tulivyoomba, Bwana amesikia. Ima, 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 ima. Haleluya, haleluya. Sasa unamkuta mlokole amepigika kweli kweli, unamwambia Bwana Yesu asifiwe, nasikia alhamdulillah. Wapi na wapi? Kachoka, kaharibika hata akili yake, anashindwa kusema amina. Sasa wapi na wapi? Vipi mpendwa, safari ya Mungu? Oh, hivyo hivyo tu, yani tunajitiaga moyo tu. Hujamjua Yesu. Ongoza hatua zangu Yesu, nipandishe milima nipande. Yesu atakushika hata kama umechoka, hata kama kuna mazingira magumu unapitia, mwite Baba atasikia. Ye sikio lake sio zito, yeye sio mwanadamu, yuko karibu ya mavazi unayoyavaa, lakini utamwitaje usiyemuelewa? Lazima umuite unayemuelewa. Haleluya, haleluya. Unamtazamaje Yesu? Muulize mwenzako, unamtazamaje Yesu? Yuko Yesu amevuka kuja hapa kukusaidia, na jioni ya leo anataka kutoe mahali. Yesu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Dada mmoja akaniambia, Samsoni, unaniona uso wangu umebabuka kwa sababu ya clear tone, nimepaka kila aina, nimetembea na wanaume. Wewe unahubiri unasema Yesu ananipenda. Nikamwambia wewe kubabuka, mimi niliyeua watoto wa watu, mbona Yesu ananipenda na ninamhubiri? Nikamwambia usiogope, dhambi yako ikiwa nyekundu kama bendera, yeye atakuosha. Mungu haoni dhambi, Mungu anaona kusudi. Kamuulize Petro mbinguni, wakati anamfuata anamwambia tweka mpaka vilindini, anamwambia we mzee, sisi usiku kucha tumehangaika hakuna samaki, alafu unatuambia tukavue samaki, we vipi? Kayohana kakamwambia sikiliza, huyo ndio anaitwa neno, vyote vilifanyika kwa huyo. Petro akasema kwa neno lako tutatupa nyavu. Wamevua samaki, anamwambia jondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Akamwambia a, kuanzia leo hautakuwa mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa watu. Uko hapa unaitwa kila majina ya ulevi, umeitwa kila majina mabaya. Sikiliza, Bwana anapoingia anabadilisha. Utaitwa majina mabaya, utaitwa mtoto mzuri. Leo ninaingia mpaka kwenye mabaraza tena ya kata, ya serikali za mtaa, mtu ambaye nilifanyiwa hila mpaka ikafika hatua wakataka kutuhamisha mtaani, wakaenda kuchongea mpaka kwenye viongozi wa juu tuondolewe eneo kwa sababu ya sisi tunamsumbua mama. Lakini Yesu alipotubadilisha, leo nikipita wanasema kuna mchungaji anapita hapa, na akisema neno anasema mchungaji unasemaje? Hekima ambayo Mungu amenipa nikisema neno wanaondoka na hilo. Ni Yesu niliyembeba, wala sio mimi. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Funika macho yako, funika macho yako. Yuko Mungu mahali hapa, na Roho Mtakatifu yuko katikati yetu kutuhudumia. Reka saka rabasata. Yuko Mungu mahali hapa, yuko Mungu, yuko Yesu mwenye uweza aliyeshuka akamwambia Zakayo, shuka, leo imenipasa nishinde nyumbani mwako, na leo anabisha kwako. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, ni bora ukakubali aingie ndani yako akubadilishe. Alimbadilisha Zakayo, atakubadilisha na wewe.
Rama sanda rabakoria. Nyanyua mikono juu. Funika macho. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako jioni ya leo. Mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako, ninakuomba Yesu unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea kwa kujua na kwa kutokujua. Yesu, ninakuomba unisafishe na kunitakasa kwa damu yako Yesu. Jioni ya leo ninakuomba Yesu, ingia ndani yangu, ingia kwa upya, kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo ninamkataa shetani, ninaokoka sasa katika jina la Yesu. Kila roho, kila mapepo yaliyonikalia leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mbebe mtoe mtoto, mbebe mtoto, mbebe. Msaidieni mtoto alafu mpelekeni huko nyuma. Kwa jina la Yesu. Funika macho, kuna nguvu ya Mungu inatembea hapa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pepo, shetani, mimi sio miliki yako katika jina la Yesu. Rapakaya rababasata. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Ninaachilia moto. Enyi majini hayo yanadondoka. Enyi mapepo hayo yanadondoka. Enyi nguvu za giza, haya haya haya. Haya, nenda nenda nenda. Nenda katika jina la Yesu aliye hai. Jamaa pepo, nyoka nenda. Nyoka hayo yanakwenda. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wewe nisaidieni watu. Kwa jina la Yesu haya. Nenda. Kuna mamlaka, kuna mamlaka. Nenda, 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 nenda. Nyoka, huyo nyoka anapigwa. Huyo nyoka anapigwa, huyo asisaidia. Huyo anapigwa, huyo anapigwa, huyo anapigwa, kamata. Malaika wa Bwana kamata. Nguvu za giza ndizo zinakamatwa. Hayo yanakamatwa, yanakamatwa. Hayo yanashikwa, yanashikwa hayo. Hayo yanakamatwa. Yanaenda, yanaenda. Yanaenda, yanaenda. Endelea kuomba, endelea. Funika macho usishangae. Funika macho usishangae. Nguvu ziko moto unatembea. Hayo, hayo, hayo. Saidieni hayo yanatoka. Saka. Vijana yule pale. Funika macho. Inaachilia moto kwa watoto. Pepo na chini. Achia watoto wako. Nguvu za giza. Nenda. Waachie watoto. Weka mkono wako juu. Ndio, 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 ndio. Hilo inapanda. Hilo inapanda, inakwenda hilo. Hilo inapigwa hilo. Hilo linaingia. Fire! Fire! Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Ramasika mama. Karapasata rapakaya. Riakakarianda rabasiki. Rikosakaraba. Shekeriboborindaraba. Maumivu ya kiuno, maumivu ya mifupa, ndio, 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 ndio. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, neema yako ya uponyaji Baba ishuke tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rapakayanda raba. Kipanda uso, maumivu ya tumbo, huyo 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 anapigwa anakwenda, huyo anaondoka anaondoka. Baba shika, Baba gusa, Baba gusa, Baba gusa, Baba gusa, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Kuna mama, moyo wako umejaa uchungu sana, na unatembea umejaza uchungu, na umejaribu kuachia unashindwa, na imekuwa sababu ya kujifungia baraka zako, na imekuwa sababu ya maumivu hata mifupa mpaka tumbo.
Msogeze hapa, msogeze hapa. Rika saka taraba rapakaya pepo, ninaachilia moto haya, toka nenda, mwachie, huna mamlaka tena kwa jina la Yesu Kristo. Rakasikataraba riakakaraba. Bwana anataka tengeneze moyo wako. Inua mkono wako mmoja, weka kwenye moyo, inua, weka kwenye moyo. Likosaka raba sata rapa yakarapa sata. Inua mkono, sema na mimi maneno haya, sema: ee Bwana Yesu, naomba unisamehe kwa kutunza uchungu ndani yangu, naomba unirehemu. Leo ninakuja madhabahuni kwako, ninaweka moyo wangu, naomba ukarabati Bwana, naomba utengeneze Bwana, ninafungua moyo, ingia ndani yangu, uketi kwenye kiti chako ambacho ni moyo wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes, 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 yes. Huyu anapita, anapita tabibu, huyu anapita tabibu, huyu anapita, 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 anatengeneza moyo, anatengeneza moyo. Naomba nisogeze huyo dada. Oh, ninamuomba huyo dada, ndio rapa kayanda raba baba baba. Huyu hapo Juma, huyo ukoribosika taraba. Bwana ameona machozi yako, Bwana ameona machozi. Bwana, ninaomba rehema Baba, rehemu na usamehe Baba, Baba, katika jina la Yesu aliye hai. Bwana anaendelea kufanya operation ukoko kuhabi iko sakaraba rapa kayanda raba iko sakataraba rapa koria basikataraba rapa koria ba iko sakataraba rapa koraba sakaraba rapa kayanda raba raba sakaraba. Watoto inueni mikono. Baba, ninaachilia neema juu ya watoto wako, naomba uwaguse kwa namna kipekee Baba, wasaidie Bwana, Ibilisi asiwashinde tena, wingu lako liwafunike katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naweka mikono kwa watoto hawa. Shetani anawatumia watoto angali wadogo, lakini Mungu yuko hapa. Weka mikono watumishi wa Bwana katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wewe peke yako ni Mungu. Tunawaleta mikononi mwako Bwana. Baba wa mikono yako juu, mkutano mzima. Naomba kushukuru Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya upako wako. Asante Mwokozi uliye hai, uliyeshuka kuponya jioni ya leo, uliyeshuka kufufua jioni ya leo. Yale yaliyolipiwa Bwana unawawezesha. Oh, leo tunarudisha heshima kwako, tukusifa, heshima na azama kwa ajili ya malaika wako Bwana walioshuka kwa ajili ya kuvuna. Shangilia Mwokozi Yesu, shangilia Yesu kwa makofi, mwambie Bwana asante, pokea sifa Bwana. Oh, asante Mungu. Thank you. Ambao wanaendelea kuokoka katika mkutano huu. Mchungaji wetu kiongozi Dr. Magnus Mwita ameandaa walimu kwa ajili ya mafundisho ili kuweza kumjua huyo Yesu uliyemkimbilia. Tuko hapa tangu mkutano huu umeanza.